Kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike jana ametangaza kikosi cha mwisho cha wachezaji 23 watakaoshiriki Kombe la Mataifa ya Afrika. Akitangaza kikosi hicho, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania aliwaacha wachezaji 8. Wachezaji waliotemwa kutoka Taifa Stars ni Abdi Banda anayecheza Baroka FC ya Afrika Kusini, Shiza Kichuya wa Pharco ya Misri, Mwantika wa Azam, Chilunda Shaaban wa Tenerife, Kelvin John maarufu kama Kylian Mbappe wa Under 17, Fred Tangalu wa Lipuli, Suleiman Salula wa Malinzi na Clio Boniface wa Under 20. Huku kikosi cha mwisho cha Taifa Stars kikitangazwa, TFF imezindua jezi rasmi ambazo ni mpya zitakazotumika kwenye mashindano hayo. Katika hafla iliyoongozwa na Rais wa TFF Wallace Karia na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ya Taifa Stars. Jezi hizo zitatumika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya AFCON 2019 na pia zitakuwa zikitumiwa kwa timu zote za taifa za Tanzania, huku jezi za bluu zikiwa ni jezi za nyumbani na jezi za njano zikiwa ni jezi za ugenini. Katika habari nyingine, kocha mkuu wa klabu ya soka ya KMC Etienne Ndayiragije ametua Azam FC kwa mkataba wa miaka miwili. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya KMC Kinondoni Municipal Council jijini Dar es Salaam, Etienne Ndayiragije ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Azam FC kwa mkataba wa miaka miwili. Kocha huyo kutoka Burundi amejiunga klabu ya soka ya KMC mwaka jana. Pia hivi sasa kutokana na kutofikia makubaliano ameamua kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Azam FC kwa mkataba wa miaka miwili. Huku beki wa klabu ya soka ya Simba Edward Erasto Nyoni ameongeza mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kukitumikia klabu hicho. Nyoni aliyejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Azam FC mwaka 2017 baada ya kumaliza mkataba wake katika klabu ya soka ya Azam.